Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Mimi nilimfahamu Marco kwa ukaribu, sio kwa muda mrefu sana, lakini katika ule muda mfupi tuliofahamiana ni mtu alinitendea ukarimu, niseme binafsi, kugusa maisha yangu. Hapa tuliposimama hapa nyumbani kwake Marco, mwaka huu huu nafikiri niliwahi kupita hapa nyumbani na akanikirimu hapa, kunipa nafasi ya kukaa nyumbani kwake kwa usiku mzima. Unaona, kunikirimu, wanasema malazi na chakula. Tulipata nafasi ya kukaa kujadiliana mambo mengi, na kama ulivyosikia shuhuda ilivyotoka pale, nilipata nafasi ya kumsikizisha albamu nzima ya Good to Go kabla haijatoka, na akaniambia yeye suggestion yake, akasema wimbo Umenishangaza ndio wimbo utafanya vizuri kuliko nyingine, na imekuwa kweli kabisa. Kwa Marco ni mtu alikuwa haoni shida kukupigia simu kukujulia hali, anakupigia simu. Unajua siku hizi mambo ni mengi, watu wanapigana simu mpaka kuwe na jambo, mpaka kuwe na tukio, lakini Marco ni mtu anakupigia simu anakuambia brother, unaendeleaje huko, familia inaendaje? Kwa hiyo kiukweli mimi binafsi nilimtambua kama ni mtu mkarimu. Nimesikia shuhuda wengi sana ukarimu, lakini mimi ni mtu aliyenigusa moja kwa moja kabisa kwa ukarimu wake na moyo wa upendo. Yeah.
Katika maisha ya kujifunza kwa kila siku, binadamu ana sababu gani pia kuweza kujifunza kutokea hapa? Maana kila mtu anazungumzia kuhusiana na Marco, wewe unazungumzia kuhusiana na Marco na watu mbalimbali, lakini pia kuna kitu gani pia cha kuweza kujifunza katika waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania kwa mfano huu?
Marco ametoa somo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi, nafikiri umeona umati uliokuja hapa na umeona mitandaoni jinsi ambavyo nchi imesimama kwa muda kutokana na kifo, kutokana na majonzi watu walionewa kutokana na kifo chake. Cha kujifunza zaidi ni kwamba impact tunayofanya duniani, impact yake inakuja kuonekana kwa nyakati kama hizi. Wakati mwingine inaweza kawa isiwe ya loud sana. Inawezekana Michael wema wake, ukarimu wake, utumishi wake unaweza ukawa ukuwa loud sana vile, lakini kimsingi watu wanaona. Yaani ninachofundisha Marco alichotufundisha ni kwamba watu wanaona. Unapokuwa mwema watu wanaona, unapokuwa mbaya watu wanaona. Na mwisho wa siku nyakati kama hizi ndo zinakuja kuamua. Umati mkubwa wa watu kama huu, watu tumesafiri kutoka Dar es Salaam, watu wametoka Kenya, watu wametoka Uganda, watu wametoka Kongo, watu wanatuma salamu kutoka Marekani, watu wanasikitika, wameguswa na msiba. Kwa mtu mwenye umri mdogo kama Marco, unaweza kushangaa kuna watu wazima ambao wameguswa na msiba huu. Kwa mbali tu na utumishi wa kumtumikia Mungu kwa kuimba, lakini moyo wake wa ukarimu unatuonyesha kwamba kumbe watu wanaona, na matukio kama haya ndio yanakuja kuonyesha watu wanaona. Nilipotoa album akawa miongoni mwa watu wa kwanza kunipigia simu na kunitumia message kwamba bro, naona album imetoka, hongera sana, this is so good na vitu kama hivyo, unaona.
Na pengine mlikuwa na mipango ya kufanya kazi baadaye?
Kwa maana ya grupu zima la Zabron, tulikuwa tayari tuna mipango ya kufanya kazi, na nafikiri hata baadaye baada ya msiba tutaendelea na hiyo mipango. Tulikuwa tunaendelea kusikiliza kazi kadhaa kadhaa kuona ni kazi ipi ambayo tutaifanya, either tuingie studio tuandike wimbo ama wao walikuwa na nyimbo ambao tayari wana suggestion kwamba hii tufanye. Kwa hiyo nakumbuka hata tulipokutana mara ya mwisho tulikuwa tunajaribu kusikiliza kwamba Joel, hii unaionaje? Hii unaionaje? Nakumbuka wakanisikilizisha nyingine wakasema hii tayari tumefanya na fulani, hii tumefanya na fulani, tunadhani hiyo kika, na mimi nikachagua nikasema hii hapa. Kwa bahati mbaya ndio hivyo, mwenzetu ametwaliwa kabla hatujakamilisha, lakini naamini kwa Zabron waliopo bado tutapata nafasi ya kufanya pamoja.